Saa hii anasema hawana imani na IEBC, sijui hawana imani na Chebukati. Si ameanza ile maneno yake? Unaona huyu jamaa akishaona hana kura ya kutosha, anaanza sasa sarakasi, unajua sasa nini nini, kwa sababu nia yake ni kukataa matokeo ya uchaguzi, ndio alete tena ile mambo yake. Lakini nimemwambia tayari, nishatumia ilani kwake, nimeshamwambia Bwana Kitendawili, wewe ni mzee, tunakuheshimu, lakini safari hii hakuna kung'oa reli, hakuna kupiga mawe, hakuna kujiapisha, hakuna kupanga maandamano. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Kisasi? Tunamumalizia asubuhi na mapema aende wapi? Nyumbani. Na kama ako na shida ya transport ya kwenda nyumbani, tuko na wheelbarrow. Kwanza ile ya mguu kubwa. Ama mnasemaje? Hiyo ya mguu kubwa, haraka haraka mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike, awache kusumbua sisi. Mumesikia ameanza tena ukora. Ameanza kusema iko shida kwa register. Oh, sijui IEBC iko na shida gani? Oh, sijui Chebukati iko na shida gani? Nimemwambia Bwana Kitendawili, tunajua ukora yako. Saa ile umeona unaenda kushindwa, unaanza kuleta maneno. Nimemwambia safari hii hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna kung'oa reli, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Ama mnasemaje? Ama mnataka kumchelewesha? Si tumalizie asubuhi aende nyumbani? Si amesumbua hii nchi siku mingi. Alisumbuana na Moi mpaka akajaribu kumpindua. Amesumbuana na Kibaki mpaka carpet sijui na nini. Ndio huyu amekuja kukoroga hii ya Uhuru mpaka ile Big Four ikapotea. Akatupeleka kwa rege. Sasa mimi nataka mnisaidie. Jameni watu wa Kitui, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani ndio tupate kupumzika na tupate kupanga mambo ya kupeleka Kenya mbele. Mnakubali tupange pamoja? Mko tayari? Nishampangia na nimemwambia kama atakuwa na shida ya kwenda nyumbani, tuko na wheelbarrow ile kubwa, mguu kubwa, tunamuweka kwa wheelbarrow hii. Lakini natakana ile iko na mguu kubwa ndio asichoke, haraka haraka mpaka nyumbani aende apumzike. Ama uchumi, katiba ama uchumi. Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi nione. Hawa majamaa wangoje bwana. Mambo ya katiba ingoje. Mambo ya vyeo ya viongozi ingoje. Mambo ya mamlaka ya viongozi ingoje. Wangoje kwanza tupange uchumi, tuokoe maisha ya hawa wananchi wadogo. Ama mnasemaje Matuu? Tunaelewana? Na ndio mnaona tumesimama hapa pamoja na nyinyi. Tumesema kama Kenya Kwanza na tumeungana tukasema ya kwamba jameni, mwaka huu tupange kwanza mambo ya uchumi, na kupanga uchumi tunaanza na kupanga kupunguza gharama ya maisha Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la nne nasema pia tumesema kwa sababu wananchi wengi wanaenda hospitali wanahangaika na malipo ya hospitali. Sasa tutaweka bima ya afya itakayosimamiwa na serikali. Ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Kitendawili si alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hapa Machakos, tuache ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Hapa Machakos mimi nishamtumia warning. Nimemwambia Bwana Kitendawili, tafadhali sikiza. Safari hii hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna kung'oa reli, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Jamaa tu jameni, nauliza kura yenu tafadhali, mtanipatia kura yenu? Naomba kwa unyenyekevu, kwa heshima kubwa, naomba kura yenu watu wa Matuu. Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Watu walishindana na Moi, si akashindana na Kibaki, si akashindana na Uhuru. Hata nyinyi mkipima, anawezana na huyu Hasla kweli huyo mzee?
Aliiba? Aliiba nini? Aliwacha njaa huko. Anyway, wacha nimuite ndugu yetu Governor wa Machakos County, Alfred Mutua. Wapi nduru ya Alfred Mutua jameni? Kura ya Paulo Kebuti MCA. Naomba kura ya huyu muungwana wangu anaitwa Jonathan Mueke. Huyu kijana, si mnajua huyu Jonathan Mueke alikuwa deputy governor kule Nairobi? Wapi? Ati alienda Bondo? Aliendaje Bondo? Mlimkataza kura? Ati alifanya nini? Kwani huyu Mutua anatosha ama hatoshi? Na kura ya Kidoka, naomba kura ya huyu muungwana. Tafadhali naomba kura ya huyu Ben rafiki yangu Mwasha. Ndio tupange hii kazi pamoja. Mtampatia huyu Ben. Harambee! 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 Tunasema hivi, tafadhali mwaka huu tusifanye makosa, tusicheze karata na maisha ya watoto wetu. Lazima tupige kura mahali kuna mpango ya hawa vijana kuwa na ajira, mahali ambapo kuna mpango ya hawa vijana kujisimamia. Hawa vijana ni watoto wetu, hata nyinyi mlio wazazi, kwani hawa vijana si ni watoto wetu? Ni kweli ama si kweli? Si sisi ndio tumewasomesha? Na si hawa kama hawana chakula, si watakuja kutusumbua nyumbani ama namna gani? So mimi nawauliza, tafadhali tusicheze karata mbaya. Hawa watu wengine hawana mpango yeyote, na ndio tunawaambia safari hii, mimi nasema na watu wa Ukambani, na waomba kwa unyenyekevu tupige kura pamoja, ndio tuweze tutengeneze Kenya pamoja, tukitengeneza Kitui pamoja. Tunaelewana ndugu zangu? Haitoshi kuwa na mpango, lazima tuwe na mpango maalum. It is not enough. The crisis we have of youth unemployment, it is not enough to have a plan. We must have a Marshall Plan on matters unemployment, because 5 million kids, 5 million children, 5 million young people are out of school, and 600,000 are adding every year. If we don't sort out the youth crisis, we are going to put our country in danger. Na ndio tunasema mwaka huu Kenya Kwanza tumetengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana Kenya aweze kujisimamia, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu watulia, mnanisikia? Tumesema lazima tupange ajira ya hawa vijana, na mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu, mambo tuliyo nayo ya hawa vijana, nyinyi mnajua kama wazazi, vijana wengi wanakuja wanapiga njaro tu hapa kwa maduka. Ni kweli ama si kweli? Wanarudi nyumbani jioni, wanataka chakula, hawajaoa. Wengi ukiwaambia mbona hujajipanga, anasema wamekataliwa kwa sababu mfuko hakuna kitu. Si ni kweli ama ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa ndio sisi tunasema hivi, na nataka mnielewe. Tumesema it cannot continue to be business as usual. We need to have a plan. Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8, wewe kijana ya Tulia, wewe kijana ya West na wenyewe vijana wa hapa Kitui, msipige tu kura kiholela. Piga mahali kuna mpango ambayo inaweza kukupatia wewe ajira, ujisimamie na usimamie familia yako. Tunaelewana? Yule jamaa mwingine tunashindana na yeye mnamjua. Kwani hamumjui huyo mtu ya kitendawili? Ule jamaa mwingine hana agenda, hana plan, hana sera. Mtasikia atakuja hapa, hatakuwa na mpango yoyote, atakuja hapa, haya vijana team, vijana tialala, vijana ria, alafu anaondoka.
Tunapiga kura, dunia inazama. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo ukora? Mnataka tuendelee na hiyo hekaya ya Abunuwasi? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee na hiyo barabara? Tafadhali watu watulia, ndugu zangu, tusikubali mambo ya upuzi kama hiyo. Tupange mahali, tupige kura mahali kuna mpango ambayo itabadilisha dunia yetu ya Kenya.